Kazi yetu inaanza ndani, kuna moshi kinoma, madamu analalamika, lakini kabishosti akaapa kanaitwa Kaloleke akajali wala nini, ndio kwanza kanasimamia msimamo. Madamu anamuuliza hiki ni nini ambacho unakifanya huku ndani? Anamwambia madamu tulia, haya ni madikodiko nilifundishwa na bibi yangu niwe nafanya hivi. Madamu anamwambia hapa ni nyumbani kwangu, sikiliza kile ambacho mimi nakitaka, sio unachokitaka wewe. Mimi nataka ufanye hivi na wewe unataka ufanye hivi. Akamwambia madamu tulia, hiki chakula utakipenda. Mimi nina tabia ya kupika, naweka mafuta mengi na vitu kaa hizo hapo. Sasa madamu anashangaa kwa mara ya kwanza kwenye nyumba yake kumejaa moshi hatari. Kabishosti kanarudi jikoni kanasema huyu madamu sijui ana shida gani huyu, mbona mimi naweka vitu vyangu safi afu kamoshi kidogo tu yeye anakuwa analalamika. Kumbuka Loleke ametokea kijijini kwao, mambo ya mioshi ni kawaida. Sasa dakika chache msosi umeandaliwa, amemuita madamu. Madamu anakuja kukaa kwa ajili ya kupata ule msosi. Sasa anataka kujua huko jikoni kilichokuwa kinaendelea kimo. Anamuuliza vipi, lakini napenda wewe unanisikiliza kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu, sio kila kitu ukiambiwa unasema bibi yangu alikuwa anafanya hivi anafanya vile. Okay sawa, ngoja nionje hicho chakula ambacho kilikuwa kinachafua hali ya hewa huko. Madam bana akatia kijiko cha kwanza. Haise, sio chumvi hiyo. Ai, akachukua maji akapiga pafu kidogo kwa ajili ya kutuliza koo, kwa sababu aliyoyaona kwenye chakula hakutegemea. Loleke, Loleke. Loleke anaitika anakuja. Madam, kuna nini? Hey, madamu anashangaa. Loleke anauliza kwani kimetokea nini? Ah, jamani, chakula kina chumvi, kina mapilipili kama yote, ndo nini unanikomoa? Halafu kama utafuata vitu vyangu humu ndani nakwambia nitakufukuza sio muda mrefu. Okay, ngoja nione. Madamu ni muongo huyu. Jamani, mbona chakula kitamu? Hapo kimezidi ni katomato tu. Ai, mama huyu ana kisirani kweli yani. Afu tomato, afu. Mbona kama ni kitamu. Aisee, sasa huu ni moja kati ya ile mizigo mizuri kutokea hapa Eflix, na nikujuze tu wakati tumeanza kuenjoy pamoja, inabidi utulie na urelax ili uielewe vizuri story hii, kwa sababu ina mambo mengi sana, lakini itafanya pia mbavu zako zisikie raha leo. So join na mimi tuendelee na kazi yetu hapa. Madam bana ameamka zake asubuhi kama kawaida, anaelekea kazini. Ametoka nje haelewi, anamtafuta Loleke yuko wapi? Loleke bana yuko hapa, ametoa vyombo nje kwa ajili ya kuvifanyia usafi. Sasa kumbuka pia madamu wetu, haya sio maisha yake, vyombo huwa vinaoshwa ndani kule kitchen. Sasa yeye ametoa vyombo nje na ametoka kutafuta mchanga nje kwa ajili ya kusugua hizi sufuria. Madamu anamwambia hii sio sawa, mimi masufuria yangu huwa sioshee nje, lakini kazi ya kule kitchen ni maana yake ni kuoshea vyombo na vitu vingine. Lakini Loleke amesema masufuria hayawezi kung'aa bila kusuguliwa na mchanga. So Bishosti akayashika masufuria bana, kazi ikaanza. Akaja huyu mshikaji, huyu ni gateman, akawa analeta mikwara pia. Yeye mwenyewe anashangaa tabia ya huyu house girl ambaye amekuja sasa hivi. Alimwambia wewe, nitakulamba kofi kama unaonekana akili zako hazijakaa vizuri. Basi dakika chache tunakutana na Kabishosti hapa bwana, kanatafuta kazi, ni wale wale kako kanahangaika mtaani huko. Dakika chache simu inaita na anayepiga ni mama yake mzazi. Mama anasema toka umeondoka kijijini mpaka leo hatuoni pesa, hatuoni chochote, na ulituahidi ukifika mjini tutapata pesa. Kabishosti kanamwambia mama, sijapata kazi mpaka sasa hivi. So anakuja hapa anatafuta kazi, anakuta hapa kuna geti liko wazi kwenye hii nyumba. Sasa anaamua kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani, gateman anakuja, umepita wapi wewe? Anamwambia mimi nimekuta geti liko wazi. So mshikaji anakuwa mkali, anamuuliza kitu gani kimekuleta humu, umekuja kuiba nini? So Kabishosti bwana kanakuwa kapole, anakapa adhabu, kabananishe miguu hapo kasitembee kwa leo kwa kile ambacho kamekosea. Sasa mwamba ametoka kumuita huyu Loleke aje aone maajabu ya huku nje. Kuna mwizi wa kike kaingia, eti amekuja akamwekea kibastora cha mkono. Wewe una shida gani? Mimi nimekuja natafuta tu kakazi. Sasa anamwambia kwa hiyo unataka univue nguo zangu wewe ndio upate hiyo kazi. Bishosti anamwambia hii nyumba ni kubwa, tunaweza kugawana. Wewe unaweza kufanya kazi ndani, mimi naweza kufanya nje. Kwa hiyo haiwezi kuwa hata na shida. Sasa Kabishosti ndio kabosi, kanamwambia mlinzi, hebu toa hii takataka hapa. Unajua ni kama inamchefua hivi, eti anataka kumvua uniform zake. Bishosti anakuwa mkali. Leo Loleke ametoa nguo anazifua hapa nje. Sasa kule ndani akumbuke kwenye hii nyumba kuna mashine ya kufulia. Madamu anakuja anamuuliza shida ni nini ndugu yangu mpaka unafulia nguo hapa? Anamwambia bibi yangu alinifundisha na nilikuwa nafanya hivi. Mama anamwambia kule ndani sijanunua mashine kwa ajili ya kuuzia sura, alafu nguo zangu huwa hazifuliwi namna hii, eti zinatolewa nje. Baadaye madamu anageuka kuwa mpole, anaona huyu labda nimfundishe tu wala nisiwe mkali. Anamwelekeza kwa upole, ndugu yangu maisha yaendi hivyo, hizi nguo huwa tunafulia kule kuna mashine, mbona wewe huelewi? Madamu mimi sijazoea hizo, lakini samahani.
Sikuwa na lengo la kukuudhi. Sasa leo mama anaongea na simu, kuna mtu anapiga naye story, anamwambia bwana, leo ni birthday yangu, story za hapa na pale. Anaongea na mwanae ambaye hapa hayupo. Sasa kadada ketu bana Karoleke kumbe kamesikia story za mama kuhusiana na birthday yake. Kamekuja hapa nje kanaandaa madikodiko. Leo kanataka kampikie pilau ya kwenye mkaa, pilau ya kwenye mkaa hapa kwenye moto wa kuni. Sasa kati kanakimbia kimbia kanakutana na madamu, anakauliza shida ni nini? Na hapa sielewi nini kinaendelea. Kanamwambia madamu, leo si ni birthday yako? Ni birthday yangu. Sasa nataka kujua birthday yangu inahusiana na nini na kajiko ambako nakaona hapa na hivi vitu ambavyo viko hapa, kuna kuni na nini na kwaje. Sasa nataka nikuonyeshe huu ubwabwa wa kwenye kuni vile ambavyo huwa unakuwa mtamu. Kwanza unakuwa na ukoko kwa chini, halafu unakuwa unanukia bara, tofauti hata na haya maubwabwa ambayo wenyewe mnapikia huku ndani. Bibi yangu alinifundisha. Mama madamu anamwambia, sikiliza, mimi nina jiko huku ndani, nataka unipikie kwenye gesi, naomba nikupe dakika chache, wewe umeacha huu upuuzi na umerudi ndani. Lakini Karoleke kanamtazama madamu, kanaona wewe hujawahi kula hii misosi hii, unakwangua ukoko kwa chini kwaku kwaku, sasa utaona ulivyo mtamu. Dakika chache bana ametoka nje hapa, anakutana na Bishosti huyu hapa ni wa kuitwa Sonia, amekaa hapa nje. Yeye anaendelea kusubiri tu, siku moja anajua atapata kazi humu ndani. Sasa anamuita, oya oya, hey, njoo basi tuzungumze, mambo yanaendaje hapa ndani? Bado hamna mpango wa kunipa mchongo humu ndani? Oya, we vipi? Lengo lako unataka mimi nifukuzishwe kazi hapa ndani, si ndio? Okay, sawa. Naona sasa unaona kama unanimudu. Hebu zipigwe kidogo au vipi? Naona una akili wewe. Unataka kupigana? Acha kiwake. Acha tukunyoshane. Bana we, ngumi zinataka kuanza hapa nje. Wanapimana nguvu kidogo, lakini haka Karoleke nikaoga, kana mikwara kinoma. Baadaye kamerudi ndani. Sasa hapa ndani kuna kisanga leo. Kuna jambo lingine. Hatari sana bwana. Ngoja ulione hili hapa. Wakati anatoka nje amebeba mkoba kama ilivyo ada. Angalia mwendo wake ulivyo wa madawa. Wakati anampelekea boss kwenye gari, geti liko wazi, ameingia bibi Sonia, amepenetrate ndani. Lengo akutane na madamu wa hii nyumba. Unajua tena anajua vipere hawanaga huruma na wenzao. Sasa amekuja hapa ndani. Wakati anapigishana kelele na mlinzi, amekuja madamu. Unaona matatizo gani? Anamwambia madamu, habari za saizi, mimi nimekuja hapa natafuta kazi. Haka kingine Karoleke kanakuwa kakali. Huyu ni msumbufu, amekuja humu ndani anaombaomba hela, anataka sijui nini, hatumuelewi. Kiufupi, madamu anamwambia tulia, unataka kazi? Anamwambia ndio, nataka kazi mama. Mama anamwambia sasa sikiliza, nipe namba yako, kuna siku huenda hapa karibuni nitakuhitaji. Hapo ndio kabishosti Karoleke kamechoka. Utamuhitaji tena? Mshikaji anamtimua, anatoka nje, anamuuliza sasa wewe mbona sijakuelewa madamu, umechukua namba yake na unasema kuna siku huenda utamuhitaji. Utamuhitaji kwa ajili ya nini? Mbona kama sijakuelewa hivi? So madam anamtazama, anaishia kumtazama tu, anaingia ndani ya ndinga, anaondoka. Huku nje bwana, vita imepamba moto. Wewe nitakufunika kwenye sketi unajua. Leo Bishosti hapa yuko anapiga zake pasi, anamwandalia madamu nguo. Madamu anajiandaa kwenda kwenye tukio kubwa. Sasa anauliza nguo yangu vipi bwana muda wote? Dakika chache kamekuja kameleta nguo. Sasa kana maelezo kibao, madamu nisamee, ni emergency imetokea, tunaweza tukaongea. Yanazungumzika lakini yanazungumzika yapi? Leta nguo. Ngoja kwanza nipige magoti. Madamu anasema isije ikawa kama vile ninavyofikiria. Akasema ndio hivyo hivyo unavyofikiria madamu, sio tofauti, ila sasa ni emergency case imetokea. He, madamu amechoka. Akamwambia madamu, please naomba unisamee, imetokea bahati mbaya. Ilikuwa na pasi ya mkaa ile inanyoshia. Sasa pasi ya mkaa ya nini na wakati humu ndani kuna pasi ya umeme na nilinunua ni ya kuchezea ama madamu ilitokea wakati nime nini. Sasa madam bana amechoka na haya maisha, yeye akamtazama akaona huyu ngoja kwanza atanipanda kichwani humu ndani. Haiwezi kuwa nyumba yangu alafu nataka kuchezewa akili. Dakika chache tunaona Bishosti leo shangazi kaja linatolewa nje furushi. Madamu amechoka na haya mambo. Sasa ndugu yangu, hebu tafuta pa kwenda. Haya maisha mimi siyawezi. Madamu nitakufa njaa, nitaenda wapi? Hapana, wewe tafuta pa kwenda ndugu yangu. Mambo ya kufa njaa utajua mwenyewe. Asa kamekuja hapa kanapiga magoti. Yo nakufa njaa, nitamisi maubwabwa humu ndani. Dakika chache tunakutana na mrembo huyu hapa kuitwa Sonia, amekaa zake nje. Simu inaita, anaipiga simu ni mama yake kama ilivyo kawaida. Anataka kujua maisha ya mjini baada binti ameenda mjini na hatumi pesa bushi. Muda wote yeye akimuuliza hana pesa na hana kazi. Mama anakuwa mkali, tutaishi hivi mpaka lini? Hebu jitahidi bwana. Anasema mama, wewe muda wote ukinipigia mimi unataka hela tu, unataka nini? Sasa mimi bado sijapata kazi na vitu kama hivyo. Dakika chache anapiga madamu. Madamu anamuuliza, wewe ndio yule binti ulikuja kuomba kazi? Ndio, ndo mimi madamu. Naweza kuanza kazi leo? Hapana, utakuja kesho. Anasema hapana madamu, nikija kesho utaahirisha. Mimi naomba nianze kazi leo. He, Madamu anachoka, unataka kuanza leo, uanze kesho. He, ajira zimekuwa ngumu kweli mjini. Bishosti yuko tayari kuanza kazi muda huu, akasema dakika hizi madamu, nakuja hapo. Huyo hapa anashangazikaja, dugu dugu anaelekea ndani. Sasa amepita kama kawaida, geti mara nyingi linakuwa wazi. Muda huu anakuja hapa, anataka kuingia ndani, getman huyo hapo. Oya, umepita wapi wewe? Kamekuwa leo kamekuwa kakali, kanamfokea getman. Inakuwaje muda wote geti unaliacha wazi? Nianze na wewe, eh? Unaacha geti wazi, unashinda wapi? Sasa kamekuwa kakali leo. Jamaa anakauliza, kwani kimekuleta nini? Afu unaelekea wapi wewe? Kamwambia au tulia, unataka kunisaidia kubeba nguo? Mshikaji anamwambia oya tulia, nitakukata mabanzi. Akamwambia oya tulia. Sasa ameingia hapa ndani leo, amekutana na madam. Madam anamwambia kabisa, usije ukawa kama Roleke, nataka uwe wa tofauti. Sasa Sonia anamsnitch mwenzake Roleke kwamba yule hana akili, yule mambo yake hayaeleweki, mimi siwezi kuwa kama yule madamu, utanipenda, mimi ni wa tofauti sana. Madamu akasema okay, sawa, nimefurahi kukupata. Mziki unaanza asubuhi. Mama amelala, anaita, oe, huko chini kuna mziki wa kufa mtu, yaani ni kwamba hakukaliki. Kumbuka humu ndani bibia Sonia anaitwa Ejioma na amemuita madamu Ejioma. Madamu anafika chini, kuna mziki wa kufa mtu. Kwa kifupi ndani imegeuka kidimbwi. Da, bi mkubwa amechoka. Sasa mbona kama alitoa janga ameleta janga. Akampa warning, ukiendelea hivi utatoka nje kama mwenzako, sitaki kelele, unaamka asubuhi unanipigia mamziki. Sasa Kaijioma ambako ni kabibie Sonia, dakika chache kameri akajarizika kabisa, kakaweka mziki kidogo, akaita tena Ijioma, madamu, bahati mbaya, ngoja kwanza ndo nazima. Kanapenda mziki kweli humu ndani na akataka kufuata masharti ya bibie. Huku nje wa kuitwa Loleke amekaa getini, anasema bora uniue, mimi nataka kazi, madamu sina kwa kwenda. Amemisi tu ubwabwa twa humu ndani. Baadaye madamu anamkazia, wanaamua kumpita. So bidada anaendelea kupambania kazi yake, naye anatamani kurudi kazini. Sasa hivi maisha ni magumu kwa upande wake. Hapa ndani tunarudi tunakutana na mrembo wa kuitwa Ejioma, mwite Sonia. Leo yupo kujilemba hapa kwenye dressing room ya bi mkubwa. Bwana we, amechukua makeup za bi mkubwa zote amedecorate kwenye sura yake, kitu ambacho sio kizuri. Manake yeye amebadilisha sasa urembo wa bi mkubwa kwake. Amepaka madude kama ibitoke, amelala kwenye sofa, amelala kwenye kitanda cha bi mkubwa. Bi mkubwa amerudi, anashangaa chumbani kwake mtu kajiremba, kafanya anavyoweza, alafu kajisahau kalala kwenye kitanda chake. Hey, sasa leo anaona hii ndio kubwa. Mbona kama nimefukuza mpuuzi nimeleta mjinga. Oya, hebu amka. Nini hiki? Unafanya nini huku? Hey, na haitoshi tu kulala kwenye kitanda changu, bado umechukua mambo yangu ya makeup, umechezea unavyotaka. Yani hakuna hata ambacho anakielewa hapa. Hebu fanya utoke chumbani kwangu. Hapa sasa. Wewe Mungu, mbona unanipa majaribu namna hii? Tawezaje sasa? Hasa leo kabishosti hapa kakuitwa Kaijioma kapo huku kanatafuta misosi, kanafuatilia fuatilia kwenye makorido huku, anachokonoa chokonoa vitu bana, mara kameenda huku. Sasa nikujuze leo kako kanaiba vyakula humu ndani. Kanataka kupeleka wapi? Labda kwa ndugu zake, mimi na wewe hatufahamu. Kameiba, kamekuja kamesimama hapa. Sasa kanamsubiri mtu ambaye inatakiwa kampatie mzigo. Huyu hapa amefika. Bwana we, kumbe kanafanya naye biashara. Kanaiba michere, maharage na vitu vingine vidogo vidogo, kanakuja kuuza kwa bei ndogo hapa nje na kanamuuzia huyu Bishosti. Kwa kifupi haka kana mkono wa wizi. Sasa Bishosti hapa anakaungisha, anakapatia pesa, lakini pia kanamwahidi humo ndani kuna vitu vingi, akitaka maharage na vingine tena atamwambia. Leo kamekuja chumbani kwa bi mkubwa, kanataka kumuibia nguo. Biashara imenoga huko nje. Anakuja anaangalia, huyu mama ana nguo nyingi sana huyu. Halafu hawa matajiri kuna nguo zingine hata hawavagi, mtu punguze, kwani nikichukua moja atajua? Basi bwana kakachukua hiyo moja hiyo. Okay, ngoja niweke kwa chini hapa itakuwa vizuri. Okay, sawa hapa. Wizi fulani mzoefu kama wale dada zetu ambao huwa tunawaona Kariakoo wameiba nguo. Huko nje Loleke yupo analia na boss kubwa. Huko mtaani, mama nitakufa, nihurumie mtoto wa mwanamke mwenzio. Mama akamhurumia. Okay, sawa, rudi kazini. Iwe kama zamani. Madamu huyu naye ametoka wapi akara kofi? Hebu ingia ndani. Okay, sawa. Jamaa amefurahi kinoma kumwona Loleke amerudi, kwa sababu ni huwa anataniana naye lakini anampenda. Anasema Loleke huwa anampakulia ubwabwa mwingi sana. Hasa amekutana na mwenzake huku ndani anakuwa mkali. Huyu naye anaenda wapi madamu? Wakati huku ndani kuna mfanyakazi. Unataka kunifukuza? Madamu akamwambia hapana, mtakuwa wote wawili huku ndani. Msaidiane kazi. Atakayefanya vizuri ndo nitabaki naye milele. Sasa wamekuja huku leo wako wanashindana kuandaa chakula. Kila mtu anafanya dikodiko lake, anaweka vitu ambavyo anaona ni sawa.
Anataka kumtambia mwenzake na muoneshe madamu namna ambavyo yeye anajua kupika. Sasa madamu ameanza na msosi wa bibi Ijeoma hapa, akasema noma sana, huku siwezi kuzungumza, msosi umejaa chumvi. Huyu akamwambia madamu hajui kupika vizuri huyo, mtu gani huyu? Sasa madamu anamtazama huyu mwenzake anajisifia, akasema hebu nile cha kwako, inawezekana kina usalama, mzee wa mapilipili. Madamu kajichanganya, kapiga cha upande wa pili. Oi, maji, maji, maji. He, kwa kifupi hakuna usalama, huku chumvi, huku mapilipili. Sasa madamu ni nini? Baadaye wabaki sebleni wakasema oya, ngoja tuzitandike sisi kwa sisi kwa sababu inaonekana humo ndani hakuna usalama. Sasa haka ni kagomvi lakini nguvu hakana. Baadaye wakamaliza wakaenda chumbani. Mmoja akaanza na maombi, anazungumza na Mungu wake. He, huyu mwingine ameamka naye akaanza kuimba bwana. He, yo anapiga vitu vyao vya Kinigeria huko, wanasemaga Yoruba Yoruba. He, kama unavyojua wa Nigeria tena wakianza makelele. Huku ni makelele, baadaye wamepatana wakaanza kucheza mamziki humo ndani. Wakapiga makelele we mpaka makelele yakasema, huyu sefuria, huyu anapiga dude la kwao. Humo ndani sasa kumegeuka tena kanisani. Juzi waligeuza disco, leo madamu kawaita sebleni. Anataka kujua hizi kelele na namna ambavyo walikuwa wanaenda, lakini anawaelekeza sasa, ngoja niwape hadithi. Mwanangu mmoja anakuja kutoka Marekani. Kama mtaendelea na hizi tabia mtamuuzi kinoma, kwa sababu hapendi mambo ya kijinga. Wanajiangalia miili. Anakuja, ina maana tutapata mchumba, tutaolewa. Sasa kila mtu anawaza kwenye akili yake kwamba huu muda ni wa kuhakikisha huyu mchumba ananipenda mimi. Okay, mama ameshawaelekeza cha kufanya. Ona Karoleke kanavyojiweka vizuri. Dakika chache ameingia mshikaji ambaye ni mtoto wa bi mkubwa. Okay, sawa, karibu. Na hao ni wafanyakazi wangu wa kike. Mshikaji anaangalia, oh, mwamba ameingia hapa. Okay, sawa. Sasa hapa wachumba mwamba ndo atapata wote. Kwa hiyo mwamba amekuja siku ya kwanza amekaa sebleni, amekuja bishosti anaitwa Ijeoma kama kawaida, anafanya usafi sebleni, lakini akamuuzi mshikaji akamsalimia za asubuhi Roland. Sasa Roland hapendi ujinga, anamwambia unamsalimiaje mtoto wa bosi wako kwa kumuita jina lake? Kwa nini una heshima? Hujafunzwa kwenu, hujalelewa vizuri namna ya kusalimia wanaume. Sasa mtoto wa bosi wako unasalimia tu. Kakaja Karoleke, huyu hajalelewa vizuri, hana hata adabu. Huyu sio mtu wa kusogeleana naye mheshimiwa. Kakajifanya kenyendo kanajua. So Bishosti akaja hapa akawa anacheka tu kwa sababu anajua mwenzake naye ni tikiti maji vile vile. Mshikaji anaendelea kumgombeza kwamba jifunze kuwa na heshima. Sasa mshikaji leo yuko chumbani kwake ametulia zake kwenye bedi hapa. Anakuja huyu hapa Loleke kwa ajili ya kufanya usafi chumbani. Mshikaji ametulia tu, hana hili wala lile, anaendelea kufanya mitikasi yake, lakini Karoleke kanaendelea pia kujiandaa na kuendelea kufanya usafi hapa ndani. Sasa wakati kanaendelea na usafi hapa ndani, lengo lake pia ni kumtega mshikaji. Amekuja huyu ndugu yake hapa, shosti yake, yeye amekuja chumbani kuleta breakfast kwa ajili ya bosi. Sasa bosi anamuuliza breakfast ya nini? Anasema hii ni kwa ajili, hii ni breakfast kwa ajili ya chumbani. Jamaa akasema mimi sinywagi breakfast chumbani, peleka nje huko. Kamekuja na kamkate kamechonga I love you. Kakaa kanampa mshikaji. Mshikaji amechoka kweli. Hii nyumba mbona ina drama hivi? Akamwambia oya, mimi situmii tu vitu twako huto bana. Hey, wakachoka wakabaki wanatazamana. Mshikaji akamwambia hebu ondoka hapa. Huyu akamwambia hey, aondoke, hafai, sio mtu huyu. Unajua huyu hajalelewa vizuri. Sijui ukoje, ana vitabia fulani vya kijijini. Sijui mtu wa wapi huyu. Oya, sasa na wewe ondoka. Niondoke na mimi? Ondoka. Ai, noma sana ndugu yangu. Karibu sana mtazamaji kutoka popote ambapo unatazama, tuendelee kuenjoy. Leo kuna kamchezo hapa kwa bibi Ijeoma ukiitwa Sonia. Yeye anataka kuweka kadawa fulani kwenye juice aende akampelekea mshikaji pale sebreni. Sasa sijajua amekapata wapi, lakini kwa sababu ni mwizi mwizi huyu amepambana. Sasa yuko na hii dawa hapa, anataka kuiweka kwenye glass kwa ajili ya kwenda kumtega mshikaji ampende. Na leo anasema nikishamaliza hapa nina ndoa. Yaani hii ni ndoa moja kwa moja, kwa sababu hii dawa akishaweka jamaa atampenda ile kinoma noma. Kwa hiyo anajiandaa hapa, anaweka hapo safi. Anakuja sebleni kwa ajili ya kuleta juisi. Sasa amekuja sebleni, amekutana na bi mkubwa huyu hapa ambaye ni mama mzazi wa mshikaji anaitwa Roland. Na kufika hapa sebleni, mama anaitaka hiyo juisi, akamwambia hebu nipe mimi bwana. Oya, kwa nini kasiachie ikamwagika chini? Maanake kaliona nikimpa mama akanipenda itakuwaje? Si itakuwa kisanga. Haya, haka kingine kalikuwa kanajiremba huku chumbani kanapaka mapoda, eti kaenda kakamtege mshikaji sebleni. Wakati kanatoka, oi, kumeisha chafuka, kanakuta kuna kesi. Kamechoka, kakarudi ndani. Ai, sasa anatazama hapa, haya mapoda nimepaka, huyu mshikaji atanipenda kweli?
Ngoja nimpigie anti yangu mmoja, ni mtaalamu sana wa hizi mambo. Sasa Kenyeka kaenda kumpigia anti yake huko kwa ajili ya kutaka dawa ambayo itamsaidia kumtega mshikaji ampende. Huyu huko bibie Ijeoma naye yupo kumpigia simu mama yake, anataka ushauri. Anamwambia mama, nimepata mchumba, nataka unisaidie dawa ya kumfanya anipende na anioe. Mama akampa kitu bwana. Okay sawa, usiwaze, ngoja nikupe kanamna ufanye ili jamaa akili yake yote uishike. Mama akampa mbinu. Mbinu ni hii hapa. Amempa mbinu amweke mshikaji kwenye chupa. Hivi ndivyo tunavyowekaga kwenye chupa washikaji zangu. Sasa jamaa amewekwa kwenye chupa na imefungwa vizuri na vitambaa. Hapa anawaza nitapitaje nayo pale, manake naweza nikatoka sebleni wakaniona, si ndio? Sasa hapa naifichaje ili ifike kule chumbani, kwa sababu ruti ya kutoka hapa mpaka kule gorofani nitakamatwa. Tuone niweke kwenye maziwa hapa hapa. Okay, unajua haka nikaizi kazoefu hapa wataiona. Sasa hapa wataiona nimeweka kitu, ngoja niweke, nijaribu kuweka pengine hapa, sijui niweke wapi, wanioni kweli? Ngoja niweke kwa nyuma. Kwa nyuma watasema mbona makalio yamekuwa makubwa. Hapana, ngoja niweke wapi? Efu huyu mshikaji atakuwepo sebleni kweli? Ngoja kwanza. Huyu atakuwepo sebleni. Nifanyeje hapa? Sasa hapa itakuwa ngumu kwenda nayo kule juu, lakini hesabu zinakuwa nyingi kweli hapa ndani. Anawaza afanye nini sasa? Amepiga hesabu, nimechoka, nafanyaje? Mbona kama mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wangu? Nataka ndoa. Anawaza kweli, yani mambo ni mengi. Sasa mshikaji yuko sebleni hapa. Baadaye kakamua kutoka chumbani, akakaja hapa sebleni kumuuliza mshikaji, lakini pia akanamuuliza kwamba anataka kwenda kule juu chumbani kwake, lakini pia anataka aende huko, apite aende chumbani kwa ajili ya kwenda kumfanyia usafi jamaa na kuweka kila kitu vizuri. Okay, mshikaji yuko hapa hana noma wala nini. Sasa kanawaza hapa kichwani ndoa imekajia, yani hakana hata amani. Okay, ngoja jamaa shangora vipi huyu? Mbona katakata macho hapa? Kumbe kanamwangalia leo ndo mwisho wako. Sasa kamekuja chumbani kuficha ile chupa, kanaweka chini ya kitanda ili mshikaji akija adate. Sasa kameshaweka chupa, kamefanikiwa. Dakika chache kanasikia mtu anagonga. Kimbilia chumbani. Okay, kaenda chooni kajificha. Sasa dakika chache hizo hizo aliyekuwa anagonga mlango ni huyu hapa. Rafiki yake. Huyu ni Roleke, naye amekuja kwa ajili ya kumaliza mchezo. Sasa kumbe wote wamepewa mbinu moja bwana. Huyu naye amepewa ile ile mbinu ya kufunga kwenye chupa ajaweke chini ya kitanda kama mwenzake ambavyo ameambiwa. Sasa unajua Roleke ana akili. Wakati anafungua huko aweke, yu. Ai. Kakuta kuna chupa mbili, anapiga kelele, oh, madam. Wewe umeshika nini? Nimekuta chupa ilikuwa huko chini ya kitanda. Na hizi alafu ndani kuna picha ya mtoto wake. Mama, ona wananiroga. Mama amechoka kweli kweli. Yaani da anaona niliajiri visanga. Anasema madam, umeona hizi chupa? Hii ilikuwa chini ya kitanda. Dakika mbili ametoka, mwingine alikuwa chooni. Ehe, na wewe nini? Okay, kila mtu na ya kwake. Hii ni ya kwangu. Ehe, na hiyo nyingine ni ya Roleke. Madamu, hapa kila mtu amekuja na ya kwake. Kila mtu alikuwa anapambana na vita vyake hapa. Sasa mama leo hana cha kufanya. Bwana, hebu kazi imewashinda. Mtoke kwangu. Hebu muondoke. Mshikaji ambeba shangazi kaje. Hebu waondoke. Si wataki humu ndani. Nendeni, nendeni. Hai. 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 I say, kwa mara ya kwanza nafikiri nyumba imepumua sasa. Watu wamechoka. Mshikaji hoi. Hawa huku barabarani. Sasa inabidi waanze kushirikiana. Huyu anataka kwenda huku, huyu anataka kwenda huku. Wamebaki wana kazi ya kukimbia tu na nguo zao. Huyu anaenda huku, huyu anaenda huku. Jamani, twende huku ndo kuna njia. Tulikuwa tunapita huku. Hapana we, sio huku, afu usinifuate. Eh bwana, noma sana. Kazi yetu imeishia hapo. Lakini pia naamini umeenjoy ile kinoma noma kuitazama na mengi ambayo umejifunza. Nilikwambia leo tulikuwa tunaenjoy na kucheka. As I told you, tumeenjoy, tumecheka. Yapa, ili tu Eflix Movie. Mimi nitaonana next time. Ciao.